Asalamu alaikum. Wasifu wa ndugu Christian Peter Temu. Kuzaliwa. Baba yetu mpendwa alizaliwa tarehe 16 mwezi wa 8 1972 Sanya Juu. Ubatizo. Baba yetu mpendwa alibatizwa katika parokia ya Sabuko mwezi wa 12 1972. Ekaristi. Baba yetu mpendwa alipata sakramenti ya Ekaristi Takatifu katika parokia ya Sabuko Sanya Juu. Kipaimara. Baba yetu mpendwa alipata sakramenti ya kipaimara katika parokia ya Mtakatifu Jakobo Mitume Moshono jijini Arusha. Ndoa. Baba yetu mpendwa alipata sakramenti takatifu ya ndoa tarehe 16 mwezi wa 8 2020 katika parokia ya Mtakatifu Jacobo Mtume Moshono jijini Arusha. Elimu. Baba yetu mpendwa alipata elimu ya msingi katika shule ya Karansi Sanya Juu mwaka 1987. Kazi. Katika kipindi chote cha uhai wake, baba yetu mpendwa alijishughulisha na biashara ya madini. Watoto. Baba yetu mpendwa alifanikiwa kupata watoto 7, wa kiume wawili na wa kike watano. Ugonjwa. Baba yetu mpendwa alikuwa anasumbuliwa na maradhi ya kifua kuanzia mwaka 2017 hadi umauti ulipompata tarehe 25 mwezi wa 9 2024. Matibabu. Baba yetu mpendwa alipatiwa matibabu katika hospitali mbalimbali hapa Tanzania ambazo ni Kibong'oto, St. Joseph, NSK na Nairobi hospitali. Akapata nafuu na kuendelea na shughuli zake za kila siku kabla ya kuzidiwa mwaka 2023 ambapo alianza matibabu tena katika hospitali ya Moyo Arusha na baadaye kupewa rufaa kwenda hospitali ya Taifa Muhimbili mwezi wa 9 2024 ambapo alizaliwa kwa wiki 2 hadi hapo mauti ulipompata tarehe 25 mwezi wa 9 2024. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa padri aliyetuongozea ibada hii ya kupumzisha katika nyumba yake ya milele baba yetu mpendwa. Pili, madaktari wa hospitali zote ambazo baba yetu alipatiwa matibabu. Tatu, kuishukuru kampuni ya California Mining, wakurugenzi pamoja na wafanyakazi wote kwa kushirikiana nasi kwa hali na mali kuhakikisha baba yetu mpendwa amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Nne, kuishukuru mahakama kwa kutupa haki ya kumpumzisha baba yetu pamoja na ndugu jamaa, marafiki na majirani kwa kushirikiana nasi katika kipindi hiki cha majonzi makubwa katika familia yetu. Mungu awabariki wote. Baba yetu mpendwa Christian Peter Temu ameacha mke mmoja na watoto 7. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Tuna kila sababu ya kumpongeza binti yetu kwa kusoma wasifu, kuweka hayo makofi kama ameamua kuyapiga Mheshimiwa Padri hayatoshi kwa binti huyu. Tunamshukuru Mungu kwa maisha mema ya kuweza kumwacha binti na watoto wao 7. Jina la Bwana libarikiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Padri, baada ya kupata wasifu wa mpendwa ndugu yetu, sasa ni nafasi ya salamu, na mimi nanyenyekea kwanza kumshukuru Mungu. Tangu tumefika hapa, uongozi wa eneo hili umekuwa na sisi bega kwa bega. Hakujalisha kwamba ungekuja jana si sawa na leo. Mheshimiwa Padri, naomba nikupe ushuhuda. Mvua ilionyesha jana hapa, Mahema yalichukuliwa kama karatasi, yako pale, lakini uongozi wa kampuni ya California haukujali, ukasonga mbele. Mungu awabariki uongozi wa California. Baada ya kusema hivyo, nipokee salamu za mwenyekiti wa serikali wa eneo hili, alafu wengine watafuata. Karibu mheshimiwa. Baba huyu tumekuwa naye tangu alfajiri ya leo na tangu jana na siku zote ya kuchoka. Karibu mheshimiwa.
Asante MC, asante padri kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi kumshukuru Mungu kwamba ametupa nafasi hii ya kumhifadhi ndugu yetu. Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa na kama mlinzi pia wa amani katika eneo hili, nichukue nafasi kumpa mama pole sana pamoja na watoto na ndugu jamaa na marafiki. Lakini pia nimpongeze kwa jinsi ambavyo amesimama kama mama. Mama, nakupongeza sana na Mungu akutunze. Ninachotaka kusema kama kiongozi, ni kweli Selemani alikuwa mfalme na alikuwa na pesa, lakini alimuomba Mungu. Hakumuomba pesa wala hakumuomba kitu chochote. Alimwambia, naomba unipe hekima jinsi ya kuingia na kutoka. Watumishi wa Mungu wapendwa wangu mnayesikiliza, katika maisha siku zote ukose kila kitu, lakini Mungu akupe hekima na busara na ufahamu ili ujue kuamua wakati mambo magumu yanapotokea. Mama, nikupongeze, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi, lakini pamoja na watoto. Umebaki wewe, baba hayupo, na kuomba Mungu akusaidie usimame kwa miguu yako miwili. Wewe sasa ndio baba, wewe ndio mama, lakini pia Yesu yupo ambaye amesema yeye ni Mungu wa wajane na yatima, na amesema pia kila atakayesimama akakugusa wewe atakuwa amegusa mboni la Mungu. Kwa hiyo naamini kwa maneno ya Mungu, na hakuna siku neno la Mungu limeanguka, Mungu atasimama na wewe katika wakati mgumu ambao najua unapitia. Mungu awabariki, Mungu awatie nguvu, na washukuru wote waombolezaji, vijana, kampuni na majirani ambao tumeshiriki pamoja na ndugu yetu na mama na familia kumuhifadhi ndugu yetu katika safari yake ya mwisho, na Mungu awabariki. Asante MC.